Shuka wakatunenee maombi yako Baba, nani katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ni Mungu mwaminifu, maana wewe ni Mungu wa uwezo, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Tembea Baba yetu, tutawale, maana una uwezo. Na ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Pigie Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame kwanza sote. Haya, tembeeni kwenye viti vilivyo mbele. Tembeeni kwenye viti vilivyo mbele. Tembeeni tu, tembeeni tu. Tujaze nafasi za mbele vizuri kabisa, ndio tukae mkao wa kula. Tukae mkao wa kula. Usikubali kuketi kwenye, usikubali kiti empty kiko mbele yako. Ndio desturi yetu, watoto watiifu. Alafu nyinyi watiifu kweli, yaani nyinyi watiifu kweli, yaani Mungu awabariki kweli kweli hapo mlipo. Mwimbaji wetu, kuna kiti hapa. Hapa ni nyumbani kwa Bwana, nyumbani kwa baba yako, usikae mgeni mgeni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo naamini umejihami kabisa kwa ajili ya kula. Mko tayari, sio? Huu ni wakati wa neno la Bwana na limeshaombewa. Kwa hivyo wakati huu nataka nimkaribishe mke wangu, ndio atakayetunenea. Karibu mchungaji. Karibu sana. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Karibu sana. Karibu sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kanisa, na wasalimu kwa jina la Yesu. Naona mmelala wazima, mko salama salimini, na nikushukuru Mungu kwa ajili ya uzima na uhai ambao ametupa. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa wamama. Jana tulienda pale Voi na tulikuwa refreshed. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kila mtu alibeba kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa kuwashukuru wale ambao tulipatikana, Mungu akaweze kuwabariki sana, na wale ambao hawakuja, tunaomba next time wakapatikane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pale kuna mambo mazito tunafundishwa, na tukifundishwa, unajua Biblia inasema ya kwamba tunapofundishwa hatutakuwa wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hiyo knowledge ikiingia ndani yetu, basi tutafanya vile tunavyofundishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunaangamia, yani tunaangamia kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. So tukifundishwa tunapata yale maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha tuende moja kwa moja juu neno lishaombewa. Tutaenda moja kwa moja kwa neno letu. Ninaenda kuhubiri kuhusu shukrani. Shukrani ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumshukuru Mungu ni mapenzi ya Mungu. Mungu anataka tumshukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukijua ya kwamba shukrani, Mungu kila wakati anataka tumshukuru, na ni siri ambayo Mungu ameweka. Ni siri kubwa sana wakati tunamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuingia katika kitabu chetu cha Mathayo. Mathayo mlango wa 13. Matthew chapter 13 verse 11. Matthew chapter 13 verse 11. Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hapa tunaona ya kwamba Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake ya kwamba sisi ambao tunamjua Mungu, alikuwa anaambia wanafunzi wamejaliwa kuzijua siri za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wale ambao wako nje hawajui hizo siri. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunapojua siri za mbinguni lazima tukuwe na ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tukuwe na revelation ndio tukaweze kujua siri za mbinguni. Haleluya. Na hizo siri za mbinguni ni mojawapo hii ya kushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi huwa wakati tunapatwa na shida, wakati tunakuwa na shida mbalimbali, hatukui rahisi kwenda mbele za Mungu na kumsifu Bwana. Hatukui rahisi hivyo. Lakini Mungu anataka tumshukuru wakati wa shida na wakati wa raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri sana kushukuru Mungu. Yaani hiyo ndio foundation. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni msingi mzuri. Wakati tunaposhukuru Mungu, huo ni msingi ambao Mungu anajua ya kwamba yule mtoto wangu hata anapopitia haya na yale, basi lazima atanishukuru. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme kama vile Ayubu. Ayubu alikuwa amepitia mambo mengi. Bwana asifiwe. Alipitia mambo ambayo ni magumu. Yaani alipoteza watoto, akapoteza mali zake nyingi, lakini bado alienda mbele za Mungu kwa kumshukuru na kumuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo, huo ndio msingi mzuri ambao Mungu anataka tuwe watoto wake wa kumshukuru hata katika wakati wa majaribu, hata katika wakati wa shida mbalimbali, tuweze kuenda mbele zake na kumwambia Mungu ni asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikuangi rahisi, si rahisi sana hivyo, lakini hiyo ndio siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio siri katika maisha ya Mkristo, kwenda mbele za Bwana na kumshukuru. Hebu mkumbushe yale ambayo Mungu, yaani mkumbushe yale ambayo ametenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna mambo mazuri ambayo ametenda. Na hapa kama jaribu limekuja, nimepatwa na mambo kama haya, namwambia Mungu, hakika wewe ni Mungu, kwa sababu jambo fulani ulinitendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi tu ndio nilikuwa namuonyesha mume wangu kuna diary ambayo nimeandika mambo ambayo Mungu alikuwa amenitendea. Bwana Yesu asifiwe sana. So mimi huwa ninapenda sana kushukuru Mungu. Namwambia ona mwaka wa 2022 vile Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, na yale mambo ambayo Mungu alikuwa amenitendea nimeamaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yenye nilikuwa naombea na Mungu akatenda, nimeamaka. So nikawa namuonyesha, namwambia haya ndio Mungu ametenda juu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. So mimi huenda mbele za Mungu hata kama kumekuwa na ugumu wa kiasi gani, naenda mbele za Mungu namwambia Mungu, ninakushukuru maana kuna vitu ambazo umetenda juu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kusahau, maanake tunatendewa alafu tunasahau, tunaenda tunasahau, tunakumbuka zile shida ambazo tunazopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo shida ambazo tunapitia ndio zinakuwa mstari wa mbele. Oh, nimepitia hivi na hivi. Mungu angalia, kwa nini niyapitie haya? Unaenda ukinung'unika, ukilalamika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki mtu wa aina hiyo, anataka uende ukimpraise. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi tunakuwa na shida mbalimbali, tunaenda kila wakati tunaambia Mungu, Mungu nataka unifanyie hivi, Mungu nataka unifanyie hii. Tunaenda kila wakati ni kuitisha, kuitisha, kuitisha. Tunasahau kushukuru Mungu, tunasahau kwenda mbele zake, tunasahau kumwambia Baba, ninakushukuru ulitenda hili na lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunakuwa watu wa kuitisha, hata hawezi tusikia tena, kwa sababu tumekuwa wengi wa kuitisha. Oh, mwaka huu nataka gari, mwaka huu nataka finances, mwaka huu nataka, yaani wewe uko ni wa kuitisha tu. Lakini tukijua siri ya kumshukuru Bwana, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilipojua hii siri ya kushukuru Mungu, nimeona milango mingi ikifunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijua hii siri ya kushukuru Mungu, na haina watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda kanisani hatutukuzi Mungu, basi tunaambia Mungu shida zetu. Mungu unaona mtoto wangu, Mungu unaona mume wangu, Mungu unaona Kazi yangu haiendi vizuri. Yaani tunakuwa watu wa kuitisha, lakini wakati tunapojua hii siri ya kushukuru Mungu, tunafungukiwa na milango. Bwana Yesu asifiwe sana. Milango inafunguka yenyewe tu, unapata mambo ambayo Mungu anatenda ni makubwa zaidi. Haleluya. Twende katika Zaburi 50. Psalms chapter 50. Mstari wa 8 hadi wa 14 unasema, sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako, na kafara zako ziko mbele zangu daima. Sitatwaa ng'ombe katika nyumba yako, wala beberu katika mazizi yako, maana kila hayawani ni wangu, na makundi juu ya milima elfu. Na wajua ndege wote na milima na wanyama wote, na wa mashamba ni wangu. Kama ningekuwa na njaa singekuambia, maana ulimwengu ni wangu, navyo viujazavyo. Je, nile nyama ya mafahali au ninywe damu ya mbuzi? Mtolee Mungu dhabihu za shukrani, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Haleluya. Mtolee Mungu dhabihu za shukrani. Mungu anathamini sana shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu anakutendea kitu, kuja mbele zake na sadaka ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Tusisahau kile ambacho Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kitu kizuri, uje mbele zake na shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye Mungu anataka tushukuru. Hata mwanadamu wakati amekufanyia kitu na ukose hata shukrani, ukose kumwambia aki asante dada, umenifanyia hivi, haki mimi nashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Ataona wewe kwani ni mtu wa aina gani? Mbona hata huwezi shukuru? Bwana Yesu asifiwe. Na unajua sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. So it's the same na Mungu. Wakati anapotufanyia jambo na tukose kushukuru, basi huwa hafurahii. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tusiwe watu wa kunung'unika saa zote. Kama hujatendewa usiwe mtu wa kunung'unika. Usifadhaike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anasema yeye yuatuwazia mawazo mema. Mawazo mema. Mtu ambaye anakuwazia mawazo mema hawezi kuwa na nia ya kukukwaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kuwa na nia ya kufanya nini? Ya kuweza wewe, yani utake kusumbuka, kwa sababu anakuwazia mawazo mema. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia Shadrach, Meshach na Abednego, wakati waliambiwa ya kwamba watatupwa katika tanuru la moto, wao walisema ya kwamba Mungu wetu atafanya nini? Atatuokoa na huo moto. Na hata kama si hivyo, basi hatuwezi sujudu miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa pale hawakunung'unika, hawakuanza kusema ona Mungu sasa hii ni mambo gani? Ona sasa sisi tunakuabudu, sisi tunakuheshimu. Ni nini hii sasa umetuletea? Bwana Yesu asifiwe. Lakini waliamini ya kwamba Mungu wao atawaokoa na ule moto. Na kama waliweza kunung'unika, wangeweza kunung'unika, sidhani kama wangeokoka katika hiyo moto. Bwana Yesu asifiwe. Hawangeweza kuokolewa. Na sisi wakati tunaponung'unika, basi shida zitabaki pale pale, matatizo yatabaki pale pale, kwa sababu Mungu atabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Whether tuwe na shida, tukue na raha, bado Mungu atabaki yule yule. So ni afadhali twende mbele zake kumshukuru, kumwambia Mungu, ona mtoto wangu, unaona labda watoto wako wamekuwa wakora, wanafanya vitu vituko, lakini enda mbele za Mungu mwambie, afadhali Mungu ulinipatia watoto hawa. Kuna mwingine pale nje analia hana watoto, anatamani kupata mtoto, lakini mimi umenipatia watoto hawa. Baba, ninakushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuwa rahisi sana Mungu kufanya nini?
Kukufungulia milango. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe watu wa kunung'unika mbele za Mungu kila wakati tunapoenda kuomba, ama kuitisha vitu. Tuwe watu wa yaani tunaenda tu kuitisha, kuitisha, kuitisha. Tunasahau ya kwamba ametupatia afya njema. Bwana Yesu asifiwe. Tunasahau ametupa mavazi. Kuna wengine tumesahau ya kwamba sisi mahali tulipo kuna amani. Kuna kwingine ambayo watu wanapigana, hawalali usiku na mchana, wanalia. Bwana Yesu asifiwe. Usiku na mchana wanauliwa, yaani hawawezi kuwa na amani. Lakini sisi ambao tuko na amani, tunasahau amani ya Mungu ambao ametupa. Basi tunanung'unika kwa vile vitu vidogo ambazo hajatupa, na ametufanyia mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuendelee katika Zaburi 50:23. Zaburi 50:23 inasema, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Haleluya. Basi yani hapa ametuambia wazi, yule ambaye anayetoa dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Hizo ni siri za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ambaye anayetoa dhabihu za kushukuru, licha ya hizi dhabihu zingine, hizo za kushukuru ndio Mungu anadhamini zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema ya kwamba, yani anajua ya kwamba yeye ndiye anayenitukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ananitukuza na dhabihu zake. Huyo anayetoa dhabihu za shukrani ananitukuza. Anasema ya kwamba naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kutoa dhabihu za shukrani, unatengeneza mwenendo wako na utauona wokovu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ni vizuri sana kushukuru Mungu. Ni vizuri sana kutukuza Mungu kwa sadaka za shukrani. Haleluya. Acha tusome katika, tuone pale Job, katika Ayubu mlango wa kwanza. Mlango wa kwanza mstari wa 20 hadi 22. Hapa tunaona vile Ayubu alijenga msingi wake katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapojenga misingi yetu katika Mungu, tutamshukuru Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Acha tusome mstari wa 20 hadi 22. Ndipo Ayubu akainuka, akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu niliuchi, nami nitarudi tena huko uchi vilevile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingekuwa hata tuseme katika dunia ya saizi, mtu amepoteza vitu zake hizo zote, amepoteza mali yake, amepoteza watoto wake, amepoteza kila kitu, amebaki zero. Yaani haiwezi kuwa rahisi hivi, lakini yeye alikuwa na msingi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na foundation ya Mungu, ukijua Mungu ni nani, ukijua Mungu ni kila kitu, basi utamtukuza hata katika mapito. Bwana Yesu asifiwe. Alianguka chini akasujudu, akasema jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wangapi wanaweza fanya kitu kama hiyo? Ni ile watu wanaanza sasa kulaani, wanalaani mpaka Mungu, wanalaani kila kitu, lakini huyu mtumishi wa Mungu Alienda chini ya miguu yake na akasema, "Jina lako libarikiwe." Bwana Yesu asifiwe. Alisujudia yule Mungu wake anayemjua. Bwana asifiwe. Na ni vizuri kuwa na misingi ya kumjua Mungu zaidi. Haleluya. Unaona mke wake anamwambia nini? Hebu mkufuru huyo Mungu ufe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuwa na hiyo misingi ya Mungu ndani yake. Haleluya. Lakini kama angekuwa na msingi mzuri kama Job, hangemwambia amkufuru Mungu akufe. Bwana Yesu asifiwe sana. So tujifundishe na hao watumishi wa Mungu ambao waliweka tumaini lao, waliweka msingi yao kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika acha tuone katika pia tuangalie mwingine ambaye ni Abraham katika Romans chapter 4 verse 20. Warumi mlango wa 4 mstari wa 20 unasema, lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaangalia ya kwamba Abraham alikuwa barren, hawezi pata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hali hiyo ni hali ambayo ni aibu, lakini bado alimtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa yaani yeye alikuwa kila chochote ambacho Mungu alikuwa anamwambia aliweza kufanya. Haleluya. Na yeye aliweka ibada ndani yake, kila mahali akienda anamwabudu Bwana kwa ajili alikuwa anampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tufikie mahali hapo, tumpende Mungu kiasi kwamba kiasi kwamba tunamtukuza Mungu katika kila hali. Bwana Yesu asifiwe. Ni hali gani ambayo unayopitia sasa? Hebu acha ukajue hii siri ya mbinguni. Enda mbele za Mungu, mwambie Bwana, ninakuja, ninakushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi sana za kushukuru. Bwana asifiwe. Kuna story ambayo tulikuwa tunaambiwa ya kwamba kuna wamama wawili walikuwa wameenda wapi? Wameenda baharini, wanaenda kujirusha baharini. Bwana Yesu asifiwe. Na walipokutana wakaanza kuelezana matatizo yao. Huyu mmoja akaambia mwenzake, mimi nimekuja hapa, naona nijitoe uhai kwa sababu watoto wangu wananisumbua sana, wamekuwa wakorofi, hawasikii. Sasa nimeona sina maana, mbona watoto wanakuwa hivi? Watoto wamekuwa wamihadarati, wanavuta bangi, wanafanya vituko mtaani. Ninasema sasa nitafanya nini? So solution nimeona nije nijirushe ndani ya maji. Huyo mwingine naye akamwambia, basi na mimi sina mtoto hata mmoja, nimekuwa useless katika ile jamii. So mimi vile nimekuwa useless, watu wananiingilia sana, ndio maana nimesema acha na mimi nije nijirushe, nijitoe uhai. Bwana Yesu asifiwe. So wote wakakutana pale wakiwa na situation ambayo ni kama ya kufanana. So wakaangaliana, wakaambiana, ai jamani, kumbe kupata watoto ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Huyo barren akamwambia mwenzake, kumbe huyo ambaye ako na watoto akamwambia yule ambaye hana watoto, kumbe kupata watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na yule ambaye ni barren akasema, ai, kumbe hata watoto wanasumbua watu namna hii, basi acha tuende zetu. Wakatoka wakaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndio maana wakati yani unaona ya kwamba haya mambo yamekuwa magumu sana. Kuna mwingine anapitia zaidi. Haleluya. Kuna mwingine anapitia zaidi yako vile wewe unavyofikiria. Kuna the same situation ambayo iko kwa mwingine na mwingine, lakini wakati tunapoenda mbele za Mungu tunamwambia kama huyo sasa, yani unaenda mbele za Mungu unamwambia Mungu, Ninakushukuru kwa kila hali na kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautafikia hata kujiua. Bwana asifiwe. Unaenda mbele za Mungu, asante Mungu, kweli mume wangu ni mlevi, lakini ninakushukuru maana yuko hai. Nakushukuru maana umenipa mume. Hiyo ni kitu ya kushukuru Mungu. Usiangalie yale mabaya sana, useme huyu anakunywa pombe, amekuwa mlevi, amekuwa msherati. Wewe sasa unaangalia hayo mabaya, angalia yale mazuri, mwambie Mungu asante, haki umetupatia watoto, ninakushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiangalia mambo positively, basi utakuwa baraka za Mungu zitakuwa juu ya maisha yako. Usiendelee kuangalia negatively kila wakati, unaangalia sides ambazo ni negative, unaangalia kila kitu negatively. Hiyo hata wewe mwenyewe utakosa amani. Lakini wakati unaangalia vitu ambavyo ni positive na unashukuru Mungu kwa hivyo, basi utakuwa na maisha mazuri sana, utakuwa na maisha matamu. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika Luke chapter 17 verse 15. Luke chapter 17 verse 15 inasema, na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wale watu ambao walikuwa na ukoma walikuwa watu 10. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawakurudi kumshukuru Mungu, walienda, lakini yule mmoja ambaye aliyepona alirudi kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye peke yake ndiye alikuja akasema asante, asante kwa kuniponya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao wengine hawakudhamini shukrani, walienda. Bwana asifiwe. Na hatushukuru Mungu kwa sababu ya kitu kingine. We thank God for who he is. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya vile alivyo, ukuu wake na uweza wake. Tunashukuru Mungu kwa sababu yeye ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi ni nini imefanyika, lakini we have to praise God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati tunapomuinua na kumtukuza na kumshukuru, vitu zinafanyika tu zenyewe. Hatuta struggle. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna struggle kwa yule mtu ambaye anayemshukuru Mungu. Tunaona Ibrahimu vile Mungu alimbariki. Tunaona Ayubu vile alivyomtukuza Mungu, mwisho wake ulikuwa nini? Aliweza kupata wasichana warembo zaidi, akazidishiwa mali times 2. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna vile wale watu ambao wanaomshukuru Mungu mwisho wao unakuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata katika hali ya shida, katika hali ya matatizo, wanapomshukuru Mungu mwisho unakuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Twende katika Psalms 67 5 to 7. Psalm 67 5 to 7. Watu na wakushukuru, e Mungu, watu wote na washukuru, wakushukuru. Mstari wa 6 unasema, nchi imetoa mazao yake, Mungu wetu ametubariki. Mungu atatubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema ya kwamba yaani watu washukuru Mungu. E Mungu, watu wote wakushukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Mtu yeyote yule anafaa kumshukuru Mungu, si mtoto, si kijana, si mama, si mzee. Wote tunastahili kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tumshukuru Mungu. Hii ndiyo funguo ya baraka zetu. This is the key of our blessings. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni funguo ya kupata baraka zaidi juu ya maisha yetu, kushukuru Mungu. Haleluya. Anasema Mungu atatubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tukiwa na hiyo funguo ya kumshukuru Mungu, yaani tukimshukuru Mungu tunapata funguo za baraka zetu, tunapata funguo ya baraka zetu, na watu watamcha yeye kwa sababu ametubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni vizuri sana tukaendelee kushukuru Mungu kwa kila hali. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yesu wakati alienda alikuwa na wale watu ilikuwa ni 5,000 na walikuwa watoto hawakuwa wamehesabiwa na wamama hawakuwa wamehesabiwa, lakini walikuwa zaidi ya 5,000. Na akachukua mkate, alichukua mikate miwili, samaki wawili na mikate mitano. Kitu yenye alifanya, alishukuru. Bwana Yesu asifiwe. Si aliweza kushukuru, na ndio akagawanyia au watu wote, eh? Kama tunaambiwa wababa wanaume walikuwa 5,000, Na watoto hawakuwa wamehesabiwa na wamama hawakuwa wamehesabiwa. Si tunajua wamama wanakuanga wengi zaidi kushinda wazee, eh? Na watoto kwanza ndio zaidi hata kushinda wamama, lakini waligawanyiwa hizo vitu kidogo tu, mikate mitano na samaki wawili, na wakashiba na hadi wakakusanya vikapu 12. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo there is power in thanksgiving. Haleluya. Kuna nguvu katika kushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Alifanya tu kushukuru na mambo yakabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tuendelee katika Psalms 119 164. Zaburi 119 mstari wa 164, 164 inasema, mara saba kila siku na kusifu kwa sababu ya hukumu za haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Daudi. Daudi aliweka misingi yake ya kupraise Mungu, yaani ya kumpraise, ya kushukuru Mungu, ya kuinua Mungu. Aliweka misingi yake hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa haijalishi ni nini inatokea, ni madui wanatokea, ni nini inafanyika, yeye alikuwa pale akishukuru Mungu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Misingi yake ilikuwa ndani ya kumshukuru na kumhimidi Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka mabadiliko ndani ya maisha yako, kuwa mtu yaani kwa kushukuru Mungu kwa kile ambacho uko nacho, hata kama ni kidogo aje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa mtu wa kushukuru. Ukiingia ndani ya nyumba, shukuru. Unaona hawa watu ambao ni hawa kina Daudi, kina Ayubu, kina Shadrach na Meshach, hao wote walikuwa misingi yao wameweka kushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijawaona wakinung'unika, wakilalamika mahali, lakini wao kila wakati walikuwa wanaenda mbele za Mungu, wanamwambia Mungu ni asante. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi pia tunapohitaji kuona mabadiliko katika nyumba zetu, tunahitaji kuona mabadiliko katika familia zetu, basi tuwe watu Wa kukimbia kwa Mungu na kumwambia asante. Bwana Yesu asifiwe. Anasema njoni malangoni mwangu kwa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati tuende mbele za Mungu tukiwa tunamshukuru na tukiwa tunamwambia Mungu ni asante. Asante kwa kunipa shamba hili kidogo. Ninakushukuru kwa mazao ambayo umenipa hata kama ni machache. Yaani kuwa mtu wa kushukuru saa zote. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa mahitaji mengi. Tusiwe watu wa kuja nyumbani mwa Bwana unakuja yaani wakati uko na shida basi ndio unakimbia kwa Mungu, unamwambia, unaenda unamwambia, yaani unalia kabisa, unamwambia ona vile niko hivi na hivi na hivi. Ona, enda kwanza umshukuru, umwambie Mungu ni asante. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye anaona vile yeye anasema ya kwamba anajua kabla hatujaomba, anajua ni nini haja za mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaomba, yeye anajua ni nini na kusumbua. So kama anajua, si basi tuende tumshukuru kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tumwambie Mungu asante kwa hiki, asante kwa kile, ndio afungue hizo milango. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi hafanyi kwa sababu hatumshukuru. Tunaona kwamba kuna story nyingine pia nilikuwa naona kuna kiwete alikuwa anaenda mbele za Mungu kila wakati, anaenda akimshukuru Mungu, akimwambia mimi Mungu ninakushukuru. Anamwambia Mungu saa zote anamshukuru. Yeye ni kiwete, hana miguu. Lakini kuna wale ambao wako na miguu wanaenda mbele za Mungu akilalamika. Ona Mungu, ninatoka hapa, ninatembea, ninaenda town, hakuna kazi, mimi niko sina chochote. Yaani analalamika, akienda mbele za Mungu ni kulalamika lalamika. Lakini yule ambaye ni kiwete aliyekuwa anamshukuru Mungu, Mungu aliweza kumfanyia njia na miguu yake ikarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya kushukuru, yeye haendi pale akilalamika akasema mbona haukunipa mguu kama wengine, mbona mimi basi uliniumba kuwa kiwete? Lakini alikuwa anashukuru Mungu. Akienda malangoni mwa Mungu anashukuru. Na wakati Mungu alisikia shukrani zake kutoka pale juu, alisikia vile anavyomshukuru, alienda akampatia miguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatembea tena kwa uweza wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So wakati tunaposhukuru Mungu, kuna vile ambazo hatuna, Mungu anatujazia, maana yeye anajua. Anajua ni nini tumekosa, anajua mume wako hajaokoka, anajua watoto wako wako hivi na hivi, anajua. Lakini wakati utakapoanza kushukuru Mungu, milango inafunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni akaweze kuwabariki tunapoendelea kushukuru Mungu. Tuna attract pia the glory of God, tuna attract utukufu wa Mungu juu ya maisha yetu, tunatembea na uwepo tunapomshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame tukaweze kuimba, alafu tuombe kwa ajili ya neno. Shukrani, shukrani na shukuru kwa yote uliyoyatenda, nimebarikiwa, niko salama, Ajili ya kukushukuru. Kila mmoja aende mbele za Bwana amwambie Mungu, hakika wewe ni wa kupewa sifa na shukurani, hakuna kama wewe Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante Mfalme. Asubuhi ya leo Bwana, umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu, umekuwa kimbilio letu Bwana, umekuwa msaada wetu. Pokea sifa, heshima na utukufu Baba yangu. Asante kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu ametufunza Bwana kwa ajili Bwana ya kushukuru. Mtakatifu ametufundisha mambo makubwa Bwana, ametufundisha siri za mbinguni. Bwana Mungu wangu, ninakusihi e Jehova, utuhurumie mfalme wa amani. Mara nyingi Bwana tumekuwa watu wa kunung'unika, mara nyingi Bwana tumekuja mbele zako na manung'uniko, mara nyingi Bwana tumekuja tukiuliza, mbona hujafanya hivi, mbona hujatufanyia vile, e Jehova. Lakini Bwana tuko chini ya miguu yako mfalme wa amani. Tunaomba Bwana ukatusamehe, ukatutakase kwa damu yako, tuoshe mfalme wa amani. Tunaomba Jehova ukatuhurumie, hatukujua Bwana jinsi ya kukushukuru, lakini Bwana leo umetufundisha Mfalme, tukaweze Bwana kuja chini ya miguu yako, tukaweze kuja malangoni mwako Bwana na shukrani. Bwana tusaidie mfalme wa amani, tukaweze kukushukuru e Jehova, tukakuje Bwana na sadaka za shukrani e Mfalme, kwa ajili Bwana ya kukushukuru wewe mtakatifu wa watakatifu. Pokea sifa na utukufu. Asante Bwana kwa uwepo wako mahali hapa, asante kwa nguvu zako mahali hapa e Jehova, asante kwa uwezo na nguvu zako Mtakatifu. Tunakuabudu Bwana,